Karibu kwenye msimu mpya, msimu wa tatu, simulizi Ndoa ya Kupangiwa. Katika sehemu ya 10 msimu wa pili tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Bibi Saida alikuwa anajibizana na Bibi Salma. Kwa hiyo unataka nini? Wanataka kunishikia nafasi ya kuwa mke wake pia? Saida alimjibu vibaya baada ya kukumbushwa kwamba yeye alikuwa ni mke wa Mustafa. Lo, Mustafa Badru, mwanaume asiyefaa kabisa. Hataliweza kumbaka jana yake. Alihisi kulia kila alipokuwa anakumbuka hilo tukio la jana usiku. Mama, twende. Shaima alipiga kelele akiwepo kwenye gari ya Azraj. Nakuja binti yangu. Saida alimjibu akamwacha Salma hapo akawa amepelekwa kwenye gari. Huyo unayeweka karibu naye ni baba mtoto wangu ajaye. Salma alipiga kelele pia alimkumbusha Saida. Kwa kweli Saida alitamani kumpiga Salma, huyo mwanamke hawezi kabisa kukaa kimya eti. Hakika yeye alikuwa na mambo mengi sana kichwani. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa tatu kujua nini kiliendelea. Sumaiya Mwendo anabaki kuwa ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, director wewe ndo anaye kusimulia. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni SMX App, inapatikana pale Play Store na unapata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri ni mpaka mwisho kabisa. Kama tumia iPhone tucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tunaendelea na simulizi tamu kweli kweli iitwayo Ndoa ya Kupangiwa. Salma, usinitafute, sio kila mwanamke ana huruka ya kuweza kuwavulia nguo wanaume na kupata ujauzito bila ndoa. Saida alikuwa ni mtu wa hasira, halafu huyu Salma anaongeza kumpandishia hasira tena. Sawa, wasema kwamba wewe ni mwanamke mwenye adabu unayejitambua na una akili sana, lakini kwa kweli wewe ni kipofu usiyejua kabisa kuchagua kati ya asili na bandia. Salma alimsikitikia Saida. Laiti kama angelikuwa na akili angekaa na Mustafa vizuri akamuuliza kinachoendelea, wala wasingelikuwa hapo kwenye migogoro mingi. Lakini yeye amepaniki moja kwa moja. Wewe umeamka na mimi leo, si ndio? Saida alitamani kumpiga. Natamani nikuambie kwamba Mustafa hana hatia, isipokuwa kila jambo ni mipango ya Azraj Badru, lakini sasa nawezaje? Labda hata hakuna mtu akuweza kuniamini kabisa. Salma alikuwa anawaza kimoyomoyoni mwake tu bila hata kuongea mbele ya Saida. Saida hakuwa na muda wa kuweza kupoteza kabisa, alijiondokea zake tu kimya kimya. Mama, tumechelewa sasa, Shaima alilalamika wakati Saida akiwa anaingia kwenye gari. Hapana binti yangu, bado tunao muda mwingi tu sana wa kuweza kuwasili huko. Saida, huzuni yako basi usoni, unafaa kabisa kuwa kawaida ile na binti yako pia ahisi uchangamfu wako. Azira alimwambia Saida ambaye alionekana kukubaliana naye kidogo sana. Mama, kwa nini tunaenda na Uncle Azraji na kwa nini sio babangu mwenyewe? Shaima alihoji, Saida akakosa jibu. Mama, ni kwa ajili ya mahafali yetu sisi. Inafaa kabisa kuwepo wazazi wote wawili. Sasa wewe mama umeamua tuende na baba mdogo Azraji. Azraji aliona jinsi gani mtoto wa Mustafa sivyo mkubali. Usijali kipenzi changu, nimechukua jukumu lake leo. Utaenda naye kwenye kikao cha pili na vinavyofuata, wewe hata usijali kuhusu yeye. Shaima alipata hofu kidogo na uchungu usiofafanulika. Kwa kweli alikuwa anatamani sana kuona babake mzazi siku kama hiyo ya kikao cha kwanza. Safari ilianza na hatimaye alikuwa ameondoka hapo nyumbani. Njiani Saida alikuwa yuko busy zaidi na binti yake, lakini hiyo haikumnyima maana ya kuweza kuongea na Azraji. Kila alichokuwa anajua akiongeleshwa na Azraji bila shaka angeweza kumjibu. Ilikuwa ni asubuhi na mapema nyumbani kwa Dr. Elat. Mustafa aliingia chumbani kwa Mauridi akamkuta Mauridi akiwa kaamka kutoka katika usingizi mzito. Mauridi alipoona Mustafa alihisi kutetemeka kwanza. Kaka, Mustafa alimwangalia akawa amemuelewa bila tatizo. Usijali, muda wa adhabu yako umeisha, hakuna atakayekugusa. Mustafa alimuondoa wasiwasi Maulidi akatulia. Kwa kweli ameteseka hizi siku kadhaa, haamini kwamba alikuwa akichungulia kuzimu hai alipokuwa yupo kwenye kambi ya Badru. Kaka nisamee, sikuwa na namna zaidi ya kuweza kuwatii, kwani hata sielewi yani. Nimejikuta tu tayari nimekuwa ni mtumwa wao. Kiukweli alikuwa anahisi kulia kila alipokuwa anakumbuka kilichomkuta hadi akawa mtumishi wa mihadarati ghafla sana. Usijali, usijali. Hakuna ambacho sifahamu isipokuwa kwa sasa hivi unafaa kutulia na kuwaza zaidi kuhusu kesho yako. Wewe ni mwanafamilia bora wa Badru na Badru inakutegemea wewe. Haijalishi kwamba jina la Badru linatoka katika ukoo wa mama kwa upande wako. Hilo hufai kabisa kulijali, kwani hata baba yako alikubaliana na hilo ili wewe na Afsat mpate maisha bora hapo baadaye. Mustafa alimkumbusha. Muksini alifanya jambo sahihi kurekebisha. Wala hufai kabisa kuchukia kwa sababu Ingelikuwa ni kwenye hali mbaya bila ya kuweza kusaidia. Maulidi alitoa machozi. Kaka Muksini hatanichukia kwa sababu hii, si ndio? Akauliza kwa upole na kujaribu kuweza kujiinua kitandani ila akashindwa. Huwezi kabisa kuwa mzima kwa siku moja tu, lazima utulie. Mustafa alimrejesha kitandani. Baadaye utaletewa chai, utakachotakiwa ni kujiuguza polepole tu mpaka upone. Maulidi akamwangalia kaka yake na kugundua kwamba alikuwa amekuwa mpole sivyo kawaida. Ni na kuhusu Muksini, yeye anakupenda sana, ndio maana hakutaka kabisa upotee njia. Kaka, naombeni mnisamehe. Naogopa iwapo kama mama na baba wataweza kufahamu kuwa kijana wao alikuwa ameanza kuathirika na madawa ya kulevya. Maulidi akadondosha chozi toka kwenye ngome za macho yake. Hakuna anayefahamu hivi sasa zaidi ya watu watatu tu, na wao ni sisi kaka zako, na hakuna atakayeweza kufahamu iwapo kama umeamua kutubia tu moja kwa moja. Jiepushe kabisa na kijana huyo aliyekuwa kukupa ushawishi wa wewe kujiunga huku. Maulidi alimkumbuka kijana mara moja. Alikuwa ni kijana mdogo tu wa makamu yake, alikuwa anaitwa Jobu. Kijana huyo alimshawishi sana, ila yeye alikuwa amempinga. Alitumia mpaka force, ikawa ni ngumu kuweza kumpata, lakini alikuja kumpata kwenye eneo dogo tu la kumfanya aanze kutumia madawa bila hata yeye mwenyewe kufahamu. Asante kaka, asanteni sana. Maulidi alitamani kumkumbatia kaka yake kwa kumuokoa. Baba, twende tukanywe chai. Mtoto Adili aliwasili chumbani na kushika mkono wa Mustafa akimuomba waongozane kupata kiamsha kinywa. Mustafa alikuwa na njaa kidogo, lakini hakutamani kabisa kunywa japo chai. Kwa kweli alikuwa anahisi kama vile angeongeza njaa zaidi. Maulidi alishtuka kumuona huyo mtoto akimuita Mustafa baba. Kaka, huyu mtoto ni mtoto wangu pia, Adel. Mustafa alitabasamu huku akiwa anamnyanyua Maulidi. Hakutaka kabisa kuamini kwamba alikuwa anafahamu kabisa kwa wana watoto wawili tu ambao walikuwa ni Nuru, Mwanga na Mboni za familia ya Shaima na Kim. Huyu mwingine ndo alipomwangalia vyema akakumbuka kama aliwahi kumuona akiwa na Dr. Irati. Mtoto wa Dr. Irati alihoji bila kusita. Ba mdogo, umepona sasa? Mtoto alitabasamu na kumuita Maulidi ba mdogo. Jina hilo hakulipenda. Ni jina ambalo kazoea kuitwa na watoto wa nyumbani kwao na sio kila mtu. Mimi ni mjomba na sio ba mdogo. Adili alikosa furaha usoni. Yeye aliambiwa ni babake mdogo. Kwa nini sasa anakataa? Kwa nini mama yake alikuwa akimwongopea? Mustafa alipoona hali yake akamkazia macho makavu Maulidi kumshikisha adabu zake. Usile mtu mzuri, mimi ni ba mdogo, nilikutania tu. Maulidi alijibu bila kutaka huku akiwa anazipapasa nywele nzuri za Adili. Adili alihisi furaha na kumkumbatia. Asante ba mdogo. Baba, twende basi tukapate chai kisha twende shuleni kwetu, kuna kikao cha wazazi. Adili alimwangalia Mustafa kaisi labda atakataa. Mustafa ghafla akakumbuka jana binti yake alimwambia jambo kama hilo kwamba alikuwa anafaa kuongozana pamoja na mama yake na babake kwenye kikao cha kwanza cha mahafali ya shuleni, lakini hakika Saida asingeruhusu kuongozana naye. Hapo Saida atakuwa kaongozana na nani? Alitaka kufahamu hilo na pia alikuwa anataka kusikia ni kitu gani ambacho kitaongelewa kwenye kikao muhimu juu ya watoto, na hata atajua ni jinsi gani awajibike juu ya binti yake mpendwa. Baba, hautaenda na mimi? Adila alikosa nuru usoni mwake akaushika mkono wa Mustafa. Mustafa akamwangalia mtoto yule, akainuka, akamuinua kisha akamweka mikononi mwake. Usijali, baba lazima aongozane na wewe. Ondoa hofu kabisa katika moyo wako. Maulidi alifurahi kiasi kwamba alimbusu kwenye shavu lake. Mustafa alihisi kumisi kabisa binti yake pamoja na mwanae. Watoto wale wawili wangeweza kumsumbua siku nzima iwapo kama angeshinda nyumbani, na wangemsumbua asubuhi tu kwa maswali 100 baada tu ya kumuona. Wewe ni babangu mzuri, Adili aliongea huku Mustafa akiwa anawasili mezani kwa ajili ya kupata kiamsha kinywa. Alikuta Dr. Irati akiwa amejiandaa tayari na Adili aliandaliwa pia. Mbona hukuniambia mapema? Hadi nimechelewa kabisa kujiandaa. Alimtulia lawama Dr. Irati. Nilihisi kwamba utakuwa na kazi nyingi hivyo huwezi kabisa kuhudhuria. Dr. Irati akajibu. Ha? Mustafa alionyesha mshangao. Ni baba wa aina gani atakataa kuweza kuhudhuria maendeleo ya mwanae shuleni? Dr. Irati alihisi faraja moyoni mwake. Nilikwambia mama, baba yangu mimi sio mtu wa kunikataa mimi, eh? Adili alimkumbatia tena Mustafa aliyekuwa amemkalisha kwenye kiti na kupatiwa kifungua kinywa na Dr. Irati. Samahani, sikujua kama utakuja na sisi kwani Shaima. Nafahamu, iwapo kama nikiongozana na nyie nitapata nafasi ya kuwaza machache juu ya Shaima pia. Mustafa alimkatisha Dr. Irati aliyekuwa anajifanya kuwa na hofu dhidi ya binti yake. Nakupenda baba. Adili aliongea kwa anamlisha Mustafa. Kweli Mustafa aliwahi kula sana tu chakula hiki, lakini hakuwahi kabisa kuona ladha yake nzuri ndani yake. Bila shaka ingelikuwa ni zamani, afadhali angeweza kujitahidi kula ili asimvunje moyo rafiki yake.
Na hata hakuwa na mpishi mwingine wa kuweza kuteka hisia zake juu ya chakula. Asante sana kijana wangu. Alizipapasa nywele za Adili ambaye hakuacha kumlisha. Mustafa ilibidi ale tu ili asimuuzi huyu mtoto, na wakati huo alilazimika kuweza kumlisha pia. Dr. Ilati alihisi faraja kubwa sana baada ya kuona hilo. Kwa hilo alijionea kwamba ni mshindi na atakuwa ni mshindi hivi karibuni. Baada ya kupata kiamsha kinywa, Mustafa alifanya maandalizi na kubadili mavazi. Kwa kweli aliona nyumba hiyo ilikuwa ndogo, ilikuwa na vyumba vichache sana, na alilazimika kuweza kutumia chumba kimoja na mdogo wake. Na ndio hampendi mwanamke huyu, lakini kisheria ni mke wake. Anafaa kumweka katika mazingira salama. Na kwa faida yake pia itabidi atafute sehemu kubwa ya kuishi, hataweza kabisa kuishi tena hapo. Baadaye walikuwa hapo kwenye gari, Mustafa akiwa dereva, Adil alikuwa amekaa katikati ya wawili hao akiwa yupo kwenye raha sana. Hapo mwanzo babake alikuwa karibu naye, lakini haikuwa sana kama siku hizi. Lakini mara hii hata akiongozana naye kwenye kikao, bila shaka siku moja watatoka mtoko na baba pamoja na mama yake, itakuwa ni raha kwao kula ice cream pamoja. Nyumba yako ni ndogo sana, inanibana. Dr. Ilati alikuwa amepata mshangao na kubaki kimya. Usipige kimya, itabidi tuhame hapo. Sitaweza kabisa kuhudhuria kwako iwapo kama utazidi kukaa kwenye nyumba ndogo kama hiyo. Dr. Irati alishtuka na kujiuliza hapo Mustafa akimtaka anunue nyumba. Kuna nyumba yangu kwa Vikitauni, tutahamia huko. Dr. Irati alihisi kama vile hakuwa amemsikia vyema. Watahamia wapi? Wao katika maisha yake hakuwa na ndoto kama hiyo. Hapa aliona maana halisi ya nguvu kubwa aliyokuwa ameitumia kumpata Mustafa. Huyo mshenzi Zani hakuwahi kabisa kumfanyia chochote kile katika maisha bora, hata kama angemuondoa kabisa katika ulimwengu. Lakini Mustafa, unafahamu vyema kama mimi na wewe sijali kuhusu hilo. Najua kwa sababu wewe pia ni familia yangu. Nafaa kujiweka katika mazingira stahiki. Mustafa alimuonyesha kama vile anaongea kwa dhati hadi Dr. Ilati mwenyewe akahisi kurukaruka zaidi. Nitaelewa kila jambo hapo kama nitapata uaminifu wako kamili, Dr. Ilati. Alikuwa akijifariji Mustafa kwa hilo. Hakika alimhitaji Hairati kama mtu mbadala wa kuweza kumfunua Azitaji na uchafu wake. Hatimaye waliwasili katika shule ya watoto ambayo alikuwa anasoma Adili pamoja na Shaima. Wazazi na watoto wao walikuwa wamekaa pamoja kabla hawajaingia kwenye ukumbi wa mkutano. Saida alishtuka kumwona Mustafa akiwa kaongozana na Dr. Ilati pamoja na Adil. Yaani hakuweza kabisa kuhudhuria wala kumfuatilia kikao cha binti yake mwenyewe, lakini kaja hapa kwenye kikao hicho na mtoto wa mwanamke wake. Kwa kweli Mustafa anakatisha tamaa sana. Aziraji alimtizama Saida na kumuuliza, utaenda kusalimiana naye? Saida aliweka sura ya chukizo kwenye uso wake na kujibu bila kuchelewa, sifanye ujinga huo, siwezi kabisa kuingilia maisha ya familia za watu. Aziraji alitabasamu akabaki akiwa akamshika Shaima mkono. Shaima hakuwa amemwona baba yake. Katika kucheza kwake si akamwona bwana. Mama, baba. Shaima alipiga kelele, watu wote waliokuwa maeneo hayo wakageuka na kumwangalia baba yake, kwani alikuwa ni yupi? Labda si huyo ambaye alikuwa amemshika mkono ama? Shaima hakuweza kabisa kusubiri tena kwenye mikono yao na mara moja akakimbia haraka sana kwenda kumwona baba yake. Baba. Mustafa alimuona binti yake punde tu alipokuwa amewasili. Alimuona Saida pia, lakini hakuwa amemuona Azira kwani alikuwa akiongea na mtu. Mustafa alimnyanyua Shaima vyema kabisa na kuanza kumbusu kwa salamu ya kumkisi. Adila akapata wivu kidogo. Babake hakuwahi kabisa kumfanyia hivyo. Binti mfalme wangu, jambo. Si jambo, Shaima alijibu akitabasamu, lakini ghafla sana akaweka sura ya kuchukiza. Mbona uso wako umebadilika? Mustafa alimshika uso wake mdogo usiokuwa na hatia. Baba, mimi nimekasirishwa na wewe. Hukuja kuongozana na mimi kwenye kikao wakati nilikuwa nimekuomba. Shaima alilalamika kisha kama amemuona Adil na mamake wakiwa pembeni. Usijali kipenzi changu, nimekuja sasa, Mustafa alijibu akiwa anambusu. Amekuja kwa sababu yangu, lakini baba amekuja kwa ajili yangu. Adili alitabasamu na hapo akaifanya damu ya Shaima kuchemka. Eti kamuita nani vile babake? Wewe, embo acha kujipendekeza kwa babangu. Shaima alimfokea na hapo watoto hao wawili wakaanza kugombaniana. Wanamgombania Mustafa aliyebaki kimya tu, hana cha kusema. Dr. Ilati alikuwa na aibu kidogo, ila alifurahishwa na jinsi mwanae anaweza kupigania haki ya kuwa na baba mwenyewe. Saida aliona kama vile binti yake sauti itatoweka iwapo kama atamgombania mwanaume takataka kama Mustafa. Alitembea mpaka kwa wale watu wazima wawili na watoto wadogo wawili. Aliweza tu kushika mkono wa binti yake bila salamu kwa Mustafa wala kwa huyo mwanamke mchawi. Achana na mpenzi. Mustafa alihisi kulia hivi. Kweli Saida alikuwa ameshindwa hata kuweza kumjulia hali.
Mama, baba hakuja kwa ajili yangu kweli? Mama, Uncle Aziraji alisema baba ameenda kazini, kumbe alikuwa anadanganya. Amekuja kwa ajili ya Adili. Maswali ya Shaima ilimfanya Saida mtizame Mustafa aliyekuwa ameweka sura ya huruma sana. Saida alitamani kumjibu Shaima kuwa ndio Mustafa hakuja kwa ajili yake, ila akaona hana haja ya kuweza kumuumiza mtoto mdogo asiyekuwa na hatia. Akaona atumie tu busara kumsafisha Aziraji asionekanike muongo na amuumize Dr. Khairati. Aliinama karibu na Shaima akambusu kwanza usoni kisha akamwambia, mpenzi, Uncle Aziraji hakuwa mwongo kabisa. Baba alikuwa ameenda kazini, sema tu huyu mwanamke alimwomba aje kwa ajili ya Adili. Si unajua kwamba Adili hana baba eh? Shaima alihisi huruma juu ya Adili ambaye alipata maumivu sana. Maumivu zaidi alikuwa ameyapata Dr. Khairati. Mwanamke huyu alikuwa akifanya nini eti? Alikuwa na lengo la kuweza kumvuruga ili Adili atambue kabisa kwamba Mustafa sio babake. Wewe, Dr. Khairati alifoka lakini alishindwa kabisa kuonyesha hasira yake mbele ya Mustafa. Yeye ni babangu, Adili alijitetea asije kabisa kanyang'anywa baba. Mama alisema kwamba ni baba yetu sote. Dr. Khairati alipata aibu baada ya mtoto wake kumuumbua ukweli. Alikuwa akimjenga hivyo tangu mwanzo. Naelewa Adili kwamba yeye ni babako na mama si amekwambia hivyo siku zote? Saida alishika shavu la Adili. Adili akatabasamu na kujibu ukweli. Ndiyo mama, ameniambia hivyo siku zote. Mimi ni mtoto wa Mustafa Badru. Shaima alihisi kucheka na kuongea kwa nguvu. Sio babako. Amekubali tu kwa sababu. Saida alimwangalia Shaima na kumnong'oneza sikioni. Usiongee kwa sauti mrembo wangu. Adili atajisikia vibaya. Si unajua hana baba. Yeye ni sawa kabisa na yatima, anafaa kuonewa huruma. Sauti hiyo Mustafa na Dr. Ilatu alisikia. Shaima alibadili maneno yake hapo hapo. Ni kweli Adili, yeye ni baba yetu, sawa eh? Shaima aliushika mkono wa Adili akaambatana naye hadi kwa Aziraji. Mustafa aliona hapa Saida anazidi kuleta mambo mvurugiko. Kikubwa akawafanya watoto waelewane, haina shida. Wow, Dr. Irati. Oh, sorry, mke mwenza. Naona sasa rangi yako halisi. Siku zote umeishi ukimuhimiza mtoto wako amuite mume wangu babake. Dr. Irati alipata aibu akashindwa hata kumtazama Mustafa. Oh, sio kosa lako hata hivyo. Kwa kuwa ninyi wote ni wenda wazimu wawili, hakika mmejipata. Mnaendana sana. Mustafa anaweza kukubali chochote kile unachokisema. Mimi ni nani mpaka niingilie kati yenu? Saida aliwadhi yake na ugeuka kaondoka. Saida, Mustafa alimuita ila Saida hakuweza kabisa hata kusimama. Mimi na Mustafa hatupo hapa kama mnavyodhani. Dr. Ilata aliongea kwa sauti ya chini hata Saida hakuweza kabisa kuisikia. She's my wife. Mustafa aliongea akiwa na tabasamu. Dr. Ilata alishangaa Mustafa kazi hakiwa na huyu mwanamke, lakini amekaa kimya na mwisho ametabasamu tu. Hakika mwanamke huyu sio bure. Kuna jambo alimpatia Mustafa akawa anamuona zaidi ya malaika. Mambo yalikuwa mengi wakati wa kusubiri, watu waliokuwa karibu walikuwa wakiongea, ila Saida hakuwa anajali. Kitu kikubwa alichokuwa amejiweka bize nacho ilikuwa ni kupiga picha na binti yake. Adili alibaki na Aziraji. Mustafa alikuwa akimtizama Saida na Shaima wakati wote. Alitamani hata kuwasogelea, lakini Aziraji alimuona Mustafa na kuamua kumkomoa tu, akamsogelea Saida. Mpenzi, aliita kwa sauti, wote wawili wakageuka, Saida na Shaima. Wow, double S. Kwa pamoja mnapiga picha. Saida alimwangalia akatabasamu. Wewe pia jiunge na sisi kupiga picha ya familia, alimwambia Aziraji ambaye alikuwa ameshikwa mkono na Adil. Hautajali kama huyu malaika akijiunga na sisi? Aziraji akamuuliza Adil. Saida akamtizama. Jamani Aziraji, tangu lini Saida akawa na matatizo na viumbe wazuri wasiokuwa na hatia? Alishika shavu la Adili kwa upendo sana. Kwa kuzingatia mama yake alivyomwambia juu ya Adili, Shaima alipata huruma na kuzidi kumweka karibu yake. Hakika Adili atajiunga na sisi. Sawa Adili eh? Shaima aliushika mkono wake na kumsogeza karibu apige picha. Adili alitulia, wakaanza kupiga selfie. Kama kawaida ya selfie bana, watu wanasogeleana. Hivyo Aziraji alikuwa akimkomoa Mustafa vya kutosha yani. Aziraji ni kichaa. Mustafa alifoka na kushindwa kabisa kujizuia. Dr. Leta kaona asili yake, lakini moyoni alitabasamu kwa kijisemea, ndio yeye ni kichaa. Ni kama wewe tu. Ni kichaa hata wewe. Kwa ajili ya mwanamke wako Saida. Na amefanya mengi sana juu yenu. Na hivi karibuni atamfanya wake. Walizidi kukaa tu na kubaki wakiwa wanaangalia wale watu. Baadaye Aziraji, nitampa somo tukiwa faragha. Mustafa aliongea kwa sauti na Dr. Ilata alisikia na kuogopa kidogo, ila hakuweza kabisa kuongea kitu. Baada ya muda wazazi wote walikuwa wameingia kwenye kikao wakizungumza mengi juu ya mahafali inayoandaliwa kwa ajili ya watoto wao. Watu walichangia hoja na kupeana maelekezo muhimu, kipi wafanye, kipi kitafanyika.
Walichukua karibia masaa matatu wakiwa wako ndani ya kikao. Mustafa hakuweza kabisa kutoa hoja yoyote ile, macho yake yote yalikuwa yamejaa taswira ya Saida tu. Ni kama hicho kikao hakikuwa kinamuhusu. Alikumbuka jana aliyofanya kwake, alifanya naye mapenzi kwa lazima. Du, I say. Japo ni mke wake lakini hakufaa kabisa kufanya hivyo, lakini atafanya nini sasa? Kwa hali ya Saida hivi sasa hataki kabisa, hampi hata nafasi ya kumbusu, na yeye anakuwa na hisia kali sana kila anapomuona. Hawezi kujizuia, haswa akiwa yupo mwenyewe, lazima tu ajimwagie maji ya baridi ili kuondoa fikra za Saida akilini mwake na mwili utulie. Hakika akiwa karibu naye kweli amkose jamani. Hiyo haiwezekani, haiwezi kuwa sawa kabisa. Acha muone tu ni mkosefu. Baada ya kikao, Saida na Azila walikuwa wamempeleka Shaima darasani, wakawa wamemwaga kwamba wao wanaondoka. Wakati wakiwa wanaelekea kwenye gari, Mustafa alisimama mbele yao. Unataka nini? Azila akamuuliza bila aibu. Ina maana kwamba hakuweza kuona kama alikuwa kamfuata mke wake. Kaa mbali, nahitaji kuongea na mke wangu. Mustafa alijibu na kukamata mkono wa Saida. Saida alimng'ata mkono wake, ila Mustafa hakujali. Meno ya Saida kwa kweli mpaka sasa hivi ameyazoea sana. Mustafa, niache. Saida alikuwa akiongea taratibu kwani kulikuwa kuna watu. Mustafa hakutaka hata kumuelewa na Saida akatamani kuongea kwa sauti. Azilaji alimsogelea Mustafa ili azuie Saida, akatikisa kichwa akimpa ishara ya kwamba asifanye chochote kile. Azilaji akatulia, Mustafa akacheka kwa jeuli. Cheko lake liliashiria kwamba aache kuingilia sio muhusu. Mustafa Badru, wewe ni takataka, hebu niache la sivyo nitapiga kelele hapa. Mustafa alitabasamu, aliamini kabisa kwamba Saida hawezi kupiga kelele. Alimzuia Azilaji kwa kuhofia kwamba watu wasione wao wakiwa wanapigana, ndo apige kelele mwenyewe tu na kuwaita watu awe. Mustafa alipoona Saida ni msumbufu, alimnyanyua mikononi mwake na kwenda kumweka kwenye gari. Alimweka Saida ndani. Dr. Ilati alikuwepo na akashindwa cha kufanya. Mustafa, Dr. Ilati alishangaa na kujua kama Mustafa atakuja na mke wake ndani ya gari. Usijali, nitamtuma gari bakujia, teremka. No, Dr. Ilati alihisi kama vile atakufa, yani anateremshwa kwenye gari kwa ajili ya mwanamke mwingine. Nini? Dr. Ilati kabidi aulize kwa makini. Hivi Mustafa anamaanisha anachokisema? Yupo kwenye fahamu zake kweli? Hujasikia kwani? Teremka. Mustafa alimkazia macho Saida, akajikuta akiwa anacheka naye akarudia maneno ya Mustafa. Hujasikia alichokisema? Akasema teremka kwenye gari yake, utuache wawili. Vipi kama ana hamu na uwezi kumridhisha? Lo, Mustafa alimwangalia mwanamke mwenye ulimi mkali ila moyoni alitabasamu. Kweli huyu ndo mke wake. Akiamua kukaa kuona na kukaa kweli. Maskini Hailati sijui alikuwa na hali gani kwa maneno hayo. Dr. Hailati alimwangalia Saida na kuinua mkono ili amvute nywele zake, lakini inaonekana kama mwenzie alikuwa amewaza kabla, na kwa kuwa alikuwa amekaa karibu karibu, Saida alizishika nywele zake haraka sana kuzivuta. Mustafa, usishtuke, namkumbusha namna ya kuweza kumtii mume. Du, Saida alizidi aise. Alikuwa na roho mbaya wakati huo mpaka shetani alikuwa anashangaa, anamvuta mwenzake nywele kwa nguvu eti anamfundisha utii. Yeye amemtii lini labda? Mke wangu, hebu acha kufanya hivyo bana, unanikosea. Mustafa alimtetea Hailati na kuanza kumzuia Saida. Saida alimsukuma na kiwiko cha mkono wake. Toka hapa na wewe, na ukosea au nakuumiza mnafiki mkubwa wewe. Saida alimsukuma Dr. Hailati aliyejigonga kwenye mlango wa gari na kudondokea nje kabisa. Lo, huyu mwanamke mwendo wazimu. Dr. Hailati alihisi kulia kwa aibu aise. Saida moyo wake ulisuzika kwa alichokifanya. Wewe. Mustafa alimfokea Saida hata kumjali, kwa sababu alitambua mapenzi ya Mustafa juu yake yana nguvu kuliko uhai wake mwenyewe. Huenda ndoto yake haikuwa ikimdanganya. Ni kweli Mustafa alimuoa Dr. Hailati kwa sababu maalum. Mbona haonyeshi kumpenda kabisa? Yeye hata we karibu na mtu mwingine ni kosa tu. Mtu huyo atapigwa mpaka atakoma na hawezi kabisa kumruhusu aumizwe. Anamtukana anavyotaka huku wengine wakiwa wanamuogopa, na Mustafa amfanyi chochote kile. Isipokuwa akizungumza swala kwa chando Mustafa chamana kushindwa kabisa kuzuia hasira yake. Mpaka hapo kwa kweli anapendwa sana. Samani kwa alichokifanya mke wangu, amini kwamba yataisha. Mustafa alimuinua Dr. Ilati na kumwambia na Dr. Ilati alihisi kulia. Hivi mfano yeye ndo ambaye angemfanyia hivyo Saida, Mustafa angemwambia maneno kama hayo tu eti. Bila shaka angeambulia kipindi hapo hapo hadharani na kuachwa juu. Mustafa, umenileta humu kwa lazima, sichelewe kabisa kubadili mawazo yangu. Saida alifoka na Mustafa akamwacha Dr. Ilati haraka sana na kwenda kwenye gari. Mustafa aliwasha gari na kuiondoa mahali hapo. Dr. Ilati akabaki haamini. Yaani moto uliwaka ndani yake, akashindwa kabisa kuyazuia machozi. Alijikuta akilia kwa nguvu bila hata kutarajia. Hii ni simulizi bwana, utamu ndio unazidi kunoga. Yaani ni moto wa kuotea mbali. Hapa Khairati, hapa Saida, Mustafa katikati. We jamani, msiogope kuolewa mabibi wadogo huko.
Kisa Dr. Hairati na Saida hapana. Ila oleweni mkiwa na nia njema, sio mkiwa na nia ya huyu jini Dr. Hairati. Itakula kwenu. Azilaji alimsogelea Dr. Hairati baada ya kushuhudia kila kilichomkuta. Kwa kweli alimuonea huruma, yani alikuwa na wakati mgumu kiasi hicho. I say, mpaka na kuonea huruma. Nikusaidie wapo upo tayari. Hiyo itamfanya Mustafa awe wako na aje kabisa kumwazia Saida kwa haraka. Aziraji alimwambia Dr. Hairati alikuwa amebaki kana mtizama, macho yake alikuwa ameashiria moja kwa moja neno, unasubiri nini sasa kama kuna njia? Mbona kimya? Sielewi lugha ya ishara mimi. Aziraji alitania, maana alikuwa amemuelewa mapema sana. Aziraji, kama uwezekano upo sasa, kwa nini unakuwa unasubiri? Dr. Hairati alizidi kulia. Yaani huyu mwanamke ananifanya anavyotaka mbele ya Mustafa na Mustafa amfanye chochote kile, eti haya yote yatapita. Ndo lugha gani hiyo? Ni kwa sababu huyo mwanamke ni mke wake, na mwanamke anampenda bila masharti. Hiyo ndo sababu kubwa. Hawezi kupinga hata kama Saida akimwambia kwamba akuache, la sivyo wataachana. Dr. Hairati alishtuka. Hivi hilo linawezekana eh? Kwa hiyo mpaka sasa hivi Saida hajamwambia Mustafa muache, si ndio? Lo. Najua inakuwa ni ngumu kuamini kwa sababu unahisi labda Saida ameshamwambia kuache. Wala Saida hayupo hivyo. Isipokuwa yeye ndo ambaye anataka kuachwa na Mustafa. Usipokuwa makini Mustafa atakuacha leo au kesho, ila rejea kwa mke wake. Hata jali kabisa kuhusu kujifanya kwako eti mgonjwa. Yaani anaweza sijali hata akisikia unakufa kuliko achana na Saida. Hata Saida akitaka ufe kwa mikono ya Mustafa bila shaka atafanya hivyo. Aziraji, nifanye nini sasa? Dr. Hairati alikuwa mwisho wa kuchanganyikiwa. Aziraji alihisi kumpiga, na maana kwamba alikuwa ni mwanamke anashindwa kabisa kuweza kumshawishi Mustafa wake daima. Ana maana gani sasa kuweza kuitaka hii dunia? Kwani unaona wenzao wanafanya nini ili kuweza kuwadhibiti waume zao? Lo. Maana Mustafa alimfungua Hairati, na maana kwamba alikuwa anamaanisha wewe. Dr. Hairati alipigwa na butwa. Ni juu yako, ukiamua ufanye hivyo ili umiliki bila shaka utafanya. Ukiamua upuuze na kuzidi kuona maruerue, bila shaka utapuuza. Azilaji aliona gari la Garibi ikiwa inakuja uelekeo wao na kuondoka zake aingie kwenye gari yake. Aliwasha gari na kuondoka, ila tayari alikuwa amempa mbinu. Sasa hapo bwana, maamuzi yalikuwa ni yake tu. Dr. Hairati alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Amroge Mustafa? Huyu Azilaji ni wazimu, kwani ni rahisi hivyo mtu kumloga mtu? Hata hivyo watu wengi husema kwamba mapenzi ya dawa huwaga yadumu kabisa. Dr. Hairati Garibu alimuita baada ya kumpigia honi mara kadhaa akiwa hajatokea, na maana kwamba alikuwa yupo kwenye dimbwi zito la mawazo na kuja samani. Dr. Hairati alimjibu na haraka sana kama amewahi na kumfuata na kuingia kwenye gari. Hii inaumiza. Alikuwa amekuja na Mustafa lakini mwishowe kaishia kuondoka na msaidizi wake tu. Huenda nafaa kutafakari juu ya mawazo ya Aziraji. Upande wa pili, katika mgahawa mpya ulioandaliwa na wanawake vijana kutoka katika familia Badru, Muzda alikuwa anamsubiri mtu kufika katika ofisi yake. Alikuwa na furaha kila alipokuwa anakumbuka enzi hizo alipokuwa na mtu huyo. Ghafla mlango uligongwa. Muzda haraka sana kama inuka na kwenda kufungua mlango, kwani alikuwa amefunga kabisa. Yaani nimekusubiri karibu masaa. Alishindwa kuongea baada ya kukutana na mtu ambaye kiufupi hakuwa amemtarajia. Mwanaume huyu ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu kwa kweli. Yasir Sabodo alimuita na kubaki haelewi kilichomleta hapo, kwani Najima hakuwa hapo, yupo kwa honeymoon na mume wake kwa sasa hivi. Samahani Madam Muzda, naweza kupita ndani? Yasir alimkumbusha kwani alikuwa bado kasimama nje. Muzda alishtuka na kumruhusu. Yasir alitabasamu, Muzda alibaki kana mshangaa. Mwanaume huyu alikuwa kijana mashuhuri na mrithi wa kiume katika familia ya Sabodo, familia tajiri hapa nchini. Alikuwa kaja ofisini kwake kwani alikuwa amefuata nini? Muzda alitazama umbile lake la nyuma na kubaki haelewi. Yasir alijikaribisha kiti na kuketi kwa makini kabisa akimtazama Muzda ambaye alikuwa nyuma yake. Wow, hali ya hewa nzuri sana. Yasir aliongea na kujikaribisha kahawa ambayo alikuwa akinywa Muzda na kuanza kuongea. Wewe, Muzda alimshangaa. Ndio Bi Badru, ni mimi. Hakika sijaweza kusubiri kwani umeshindwa kunikaribisha kiti, kwa hiyo hata kawa pia nilizani kabisa hutaweza kunikaribisha. Nikaamua tu kujikaribisha mwenyewe. Yasir akajitetea. Samahani. Muzda alijihisi mzembe kiasi fulani. Usijali, nitakuwa mpole tu nikiwa hapa. Yasiri alimtizama huku akitabasamu. Kwa kweli Muzda alichanganyikiwa, akaamua tu kutega masikio kumsikiliza.
Bwana Sabodo, samahani, lakini nilikuwa na kikao na mtu maalum hapa, sasa sijui kwa nini umewasili kabla yake bila makubaliano. Unaweza ukanipa muda nikutane naye kwa kuwa umekuja bila miadi, unaweza kunisubiri? Yasiri alimtizama na kumjibu, bila shaka nitasubiri. Iwapo kama nitapatiwa sehemu nzuri ya kuweza kusubiri chakula kinywani na kila kitu. Leo Muzda alibaki bila kuamini. Huyu mwanaume alikuwa amekuja kutafuta sehemu ya kuweza kujipumzisha ama? Sawa, bila shaka Bwana Sabodo. Muzda aliinua simu yake na kumpigia mhudumu ambaye aliwasili na kumwomba Yasiri aongozane naye. Tangulia na kuja mwenyewe. Yasiri alimwambia mhudumu akabaki hoi. Bila shaka huyu jamani mgeni, lakini hataki kuongozana naye, anahitaji kwenda mwenyewe. Bibadru, mhudumu alimuita Muzda. Usijali, nenda kaendelea na shughuli zako tu. Muzda alimuondoa mhudumu kisha akamgeukia Yasiri. Bwana Sabodo, unaweza kunieleza kitu kikubwa ambacho unakihitaji tafadhali? Nahitaji chumba cha mapumziko kama nilivyokuwa nimekuambia. Yasiri alimaliza kahawa ya Muzda. Muzda aliangalia saa yake mkononi na kupata wasiwasi juu ya mtu aliyekuwa akimgoja. Muda ulikuwa unazidi kwenda. Bwana Sabodo, nahisi kama mtu nayemsubiri atakuwa amewasili, naomba utupe nafasi. Muzda alinuka na kutangulia mlangoni ili amtoe nje ya Yasiri ambaye alikuwa amesimama na kumwangalia Muzda kisha katabasamu. Lilian Masele hata wasili hapa leo. Bila shaka nimekuja badala yake. Lo, Muzda alibaki hoi. Mtu mdogo kama Lilian alikuwa anawezaje kumwagiza Yasiri Sabodo kuweza kuhudhuria miadi yao wakati yeye alikuwa ni mwanasheria mdogo tu na wa kawaida sana? Acha utani na useme Lilian atakuwa amekupa nini eti mpaka uje hapa badala yake. Muzda alichechema. Hajanipa kitu. Mimi ndo nimempa. Muzda aliona aibu, ina maana kwamba alikuwa amenunua miadi yao. Kwa akili ya Lilian, mpenda pesa mshenzi huyu, huenda kauza kabisa miadi yao eti. Najima hakuwa na usemi zaidi ya kukaa tu kumsikiliza huyu mgeni wake asiyemtarajia. Tunaweza kwenda kwenye chumba ambacho kimeandaliwa tuzungumze, nina mada muhimu sana na wewe. Muzda alimwangalia huyu kijana mtanashati, kwa kweli ana umri mkubwa kiasi kwa sasa, lakini unaweza kudhani kwamba ni kijana miaka 26. Muzda alimfuata nyuma. Mustafa na Saida waliwasili katika jengo la familia Badru mapema, na wakati huo Saida alikuwa yuko jikoni akipika huku Mustafa akijaribu kumpatia kila ambacho alikuwa anaagizwa na Saida. Saida alikumbuka wakati wakiwa wanawasili Mustafa alikuwa amemuomba Saida ampikie, alikuwa anahisi njaa na Saida hakuwa tayari. Tafadhali mke wangu, nitakufa njaa eti. Mustafa alijitilisha huruma pale Saida hakutaka kumjali, aliweza tu kukaa kwenye sofa. Mustafa alikuwa na jeuli ya kufika hapo kwa sababu Bishaima asingelikuwepo muda huo. Mustafa, unanikosea sana. Unampenda mwanamke mwingine. Unanifanya mimi kama chombo tu cha starehe na mtumwa wako tu kuweza kupikia chakula. Saida alilalamika, lakini Mustafa hakuwa tayari kabisa kuondoka hapo akiwa na njaa. Simpendi mtu mwingine, nakupenda wewe tu. Mustafa alimsogelea na kumshika miguu. Saida alipokumbuka siku ya kwanza aliwasili katika nyumba hiyo, bila shaka Mustafa alimshika miguu yake akiiosha kwenye maziwa kwa ishara ya kuitakasa. Wao, mpaka kumfanyia hivyo ina maana kwamba anamtekenya. Lakini hapana bwana, ana mke mwingine bila shaka. Hata huyo mwanamke pia waga anamfanyia hivyo hivyo. Toka hapa. Saida alimsukuma na miguu, lakini Mustafa hakuteteleka. Saida akamwangalia kwa umakini, akahisi kuchukizwa naye kabisa. Kwa nini huyu mwanaume asiachane naye tu? Yaani kila siku anamuumiza kichwa tu na kumpa maumivu. Aliweza kumtelekeza siku ya harusi, kisha akawa amekuja akiwa ameoa. No, aisee, maumivu makali sana alikuwa anapita katika ngome ya moyo wake. Mustafa, Saida alimuita akiwa na tabasamu, niambie mke wangu. Mustafa anapenda sana sauti ya Saida, awe mkali awe mpole, kikubwa tu kuitwa na Saida. Unajua nakupenda sana, Saida alimwambia Mustafa, akihisi nuru kwenye macho yake ikanaangaza. Ni muda mrefu tangu asikie hilo neno kutoka kwa Saida. Ida alihisi kumbeba juu, Saida akamzuia. Naweza kukupikia lakini niahidi kitu. Saida alimtizama machoni Mustafa, akainua macho yake. Kila utakachoomba nipo tayari kukupatia. Mustafa alimwambia Saida ili asimkwaze tena. Hakika? Saida akamwangalia machoni. Uhakika? Mustafa kajibu. Sasa naenda kupika, ila kwanza saini nyaraka kadhaa hapa. Saida aliinuka na kuelekea chumbani kwake, akawa ametoka akiwa na nyaraka kadhaa mikononi mwake, kisha akawa amemsogelea Mustafa akiwa na kalamu. Hiki nini? Mustafa alimtazama Saida na akajibu, ni nyaraka za umiliki wa mali kadhaa zilizoandikwa kwa jina lako. Najua mambo mengi yametokea sasa hivi, na ukweli ni kwamba sina imani na wewe wala mwanamke wako, isipokuwa mawazo yangu ni juu ya wanangu tu. Sijui baadaye kitatokea nini, ila nahitaji kuweza kuandalia mazingira mazuri watoto wangu kabla mambo ya hovyo hayajatokea. Ukiwenza una mambo mengi sana.
Kama mtu amekufanya umue ghafla na kuniacha mimi nikiwa nadhalilika katika harusi yetu, hashindi kabisa kufanya ndondocha kwa kuweza kukupa limbwata. Mustafa alishtuka, huyu mwanamke anajisikia kweli hivi yeye anaweza kulogeka? Mustafa Badru. Kweli wanawake wote wana imani finyu sana na uwezi kabisa kubadilisha. Sasa nahitaji vitu kadhaa. Nyumba yako inayopatikana Vic Town na ile ya Kigamboni, magari matatu, pesa za kutosha kama mtaji wa biashara kwa mama yao, iwapo kama nitayumba nisiwe na ukosefu wa pesa. Ada kwa ajili yao itakuwepo katika kaunti moja ya benki. Nitahangaika kuweza kukupigia iwapo litatokea jambo. Nahitaji maisha mazuri ya wanangu kwa kweli. Na mpaka hapo tutaishi maisha yetu vizuri tu. Kama ni kula chakula changu basi utakuwa ukila, na kama ni mimi kukuhudumia basi kuweza kukidhi mahitaji yako ya kimwili bila shaka nitafanya tu. Mustafa alihisi kama vile Saida amemkatia tamaa. Kwa kweli anamwazia hayo. Hukuwahi kuwa hivi Saida. Mustafa kwa masikitiko alichukua zile karatasi bila hata kuzisoma. Aliweka sahihi. Hakuwa na shida na utajiri mdogo kama huo. Ila kwa kuwa hilo lingeweza kumridhisha mke wake, acha tu ampatie. Hata kama Saida angeweza kutaka nini, bila shaka Mustafa angempa. Mustafa aliweka sahihi zake zote kwa maandishi. Saida hakuleta tu kalamu bali alileta mpaka wino ili Mustafa asije kabisa akamgeuka baadaye. Kwa hiyo alihitaji alama za vidole kabisa kama ushahidi. Mustafa akaweka sahihi hata kwa alama za vidole kabisa. Du, aise kweli uniamini. Unasema sasa kudai chochote kile wakati nimekupa kwa akili yangu timamu. Mustafa alimwangalia Saida machoni. Saida alibaki kimya akiwa anahisi furaha sana. Nakupenda Mustafa, lakini kwa hili siwezi kabisa kuvumilia kuitupa imani yangu mbali dhidi yako wewe. Saida alimjibu na kuchukua nyaraka zote kisha akaenda kumpikia. Baada ya chakula kuiva, Mustafa alikuwa ameweza kukaa kula kwa uchangamfu na kwa pupa. Alikuwa na njaa sana tangu alipokuwa amekula jana jioni. Hakuwa amekula tena. Alihisi kushiba na kumshukuru Saida. Saida alihisi maumivu kiasi fulani kwenye moyo wake. Na jioni tena uniletee chakula pale hospitali. Mustafa alimwagiza. Hata hivyo si wameingia mkataba? Samahani bwana Badru, hakika ningefanya hivyo hapa kama ningelikuwa ni mke wako. Saida aliongea na kumpatia nyaraka zisome tena. Mustafa kuwa ameelewa maana yake. Iwapo angelikuwa mke wake, hiyo ilimaanisha nini? Alishika zile nyaraka vyema na kuangalia kwa umakini hadi muhuri wa mahakama ulikuwa umegongwa hapo. Hata mashahidi tayari walikuwa wameshasaini. Na alikuwa ni mama yake Bi Shaima pamoja na Azraji Badru. Ni nyaraka za talaka. Moyo wa Mustafa ulichimbika misili ya donda sugu. Hatari na nusu. We, mbaya hiyo. Mustafa alitamani kumuoa mwanamke. Amemsainisha mkataba wa uongo. Amemsainisha talaka. Mustafa alihisi kuanguka kutoka juu mpaka chini. Yaani ukweli ni kwamba katika maisha yake, katika roho yake, kamwe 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 tangu aanze kumpenda Saida hakuwahi kufikiria juu ya kutengana naye. Leo hii Saida amemsainisha talaka. Saida akamsainisha. Da. Maumivu alikuwa nayo Mustafa alikuwa haelezeki aisee. Saida alimuona Mustafa akiwa amekasirika tayari na alibadilika rangi na kuwaka kama moto usoni. Bila shaka angemkaba yopo kama angemshika. Saida alimnyakua nyaraka zile haraka kisha akawa anaondoka huku Mustafa akijaribu kuweza kujidhibiti mwili wake uliokuwa umekomaa aweze kutulia tu asimkamate mwanamke huyo. Saida alikimbia kuelekea chumbani kwa Bi Shaima. Kwa kweli Bi Shaima alikuwepo hapo. Alimpokea Saida na kufunga mlango wa chumba chake haraka sana. Mustafa, umemwacha chini? Bi Shaima alihoji kwa hofu sana. Ni kweli ni kijana wake alikuwa anafahamu juu ya mapenzi yake juu ya Saida. Hakika atafanya chochote kile cha kipuuzi ili kuweza kumzuru au kujizuru yeye mwenyewe. Kwa nini Saida? Sauti ya maumivu kama imetokea kwenye kora la Mustafa. Saida alimsikia na kuanza kulia kwa uoga. Bila shaka Mustafa hatajizuru, si ndio? Atakuwa sawa eh? Naogopa sana. Saida alianza kulia na Bi Shaima alishindwa kabisa na kusema ni yeye ambaye alikuwa ameng'ania talaka na sasa ana hofu juu ya mwanaume aliyekuwa ameachana naye. Saida, natumai utakuwa ni mwanamke sawa? Bi Shaima alimtuliza mkwe wake. Mama, kwa nini nimefanya haya? Saida alianza kulia. Nimefanya hivi ili kujiweka mbali naye, lakini sijui kama eti naweza hata kidogo. Saida alizidi kulia, Bi Shaima akabaki kumbembeleza tu. Nimefanya ujinga gani mimi? Nilikuwa tunampa somo. Nikamsinisha talaka bila kujua. Saida alianza kuhema kama mgonjwa mwenye pumu. Huko chini Mustafa alikuwa bado hawezi hata kusogeza mwili wake. Ni kama vile alipigwa na shoti. Alikaa kana kwamba vile kuna watu walikuwa wanajaribu kuweza kumvua ngozi yake au wanajaribu kuweza kumtenganisha na kitu fulani ndani ya mwili wake ili hali kwamba yeye hayupo tayari. Saida, Mustafa Badru, sitakusamehe. Siwezi kukusamehe kwa hili. Umenidanganya mimi. Mimi ni mume wako Saida. Mustafa alikoroma. Kwa kweli mtu ambaye alikuwa anashuhudia mateso yake alikuwa ni bibi yake. Alikuwa ameingia tu kutoka bustanini na kukutana na barara Mustafa kutaabika. Hakuelewa nini kimempata. Alimsogelea mara moja akahisi kana kwamba kuna dawa mbaya ambayo alikuwa ametumia, ndio maana anabadilika mpaka rangi kabisa. Mishipa yake ya kichwa ilikuwa imesimama kana kwamba atalipuka. Macho yake yalikuwa yanawaka moto. Haamini moyo wake ulikuwa unamuuma sana kwa mateso. Alitamani auteme moyo wake nje ili tu akae sawa. Sio kama maumivu hayo alikuwa anapata anapitia kwa mke wake. Mustafa mjukuu wangu, nani ni baba? Bibi yake hakuweza kuvumilia kumuona hivyo. Ni kweli amekuwa ni kijana msumbufu katika familia, lakini bado amekuwa ni mjukuu mzuri kwake na tegemeo zuri la familia. Ameiheshimisha zaidi familia ya Badru. Amekuwa ni kijana mwenye akili sana na anayejituma sana. Baada ya kumuona bibi yake, Mustafa alijitupia kwake na kuanza kulia. Ilikuwa ni mara ya kwanza bibi yake kumuona akilia. Mustafa alikuwa ni mwamba usioteteleka, lakini sasa hivi du, hey, acheni nyie. Mustafa mjukuu wangu. Bibi yake aliogopa kwa kweli. Wewe Shaima! Bibi Mustafa aliita kwa nguvu, alishindwa kabisa kujizuia kwani alikuwa anaogopa hali yake. Watumishi wa ndani walisogea sebuleni haraka sana na kukuta Mustafa akiwa kwenye hali ya mahututi. Bi Shaima na Saida kwa pamoja walishtuka sana. Kwa nini walikuwa wameitwa kwa sauti hivyo na bibi? Saida alijitupa kwa Bi Shaima. Mama Mustafa sijakawa. Saida alishindwa kabisa kuwaza na kuinuka haraka sana kwenda alipo Mustafa. Unasubutu kwenda? Bi Shaima akamfokea. Unataka kumuumiza zaidi? Bora ujitengenee kabisa kama ulivyokuwa umetaka Saida. Bora usione naye tena. Bi Shaima alimwambia, Mama Mustafa, amekuaje kwani? Mbona bibi kaita kwa uoga hivyo? Bila shaka yupo anateseka kama ambavyo alivyokuwa amekutesa hapo awali. Ndio maana bibi yako kaniita mimi. Itabidi utulie tu hapa na ujiweke sawa tu. Wewe sio tu mke wa Mustafa bali pia ni mama wa watoto wawili. Usisahau hilo. Bi Shaima alimkumbusha Saida ambaye alikuwa anatamani kurejea kwenye ufahamu wake tu, lakini alikuwa anashindikana kabisa. Anampenda sana Mustafa. Alitoka nje ya chumba haraka. Bi Shaima hakuwa na la kufanya zaidi ya kutoka pia. Walifika sebuleni na kukuta Mustafa ana nguvu kabisa, yani alikuwa amelegea na kuwa kama vile ameleweshwa na kinywaji hatari sana. Mustafa alikuwa akilia kwa unyonge na kutoa machozi. Moyo wake ulimuuma sana kuona eti kafikia hatua hiyo kwa Saida. Kwa nini umenifanyia hivi Saida? Mustafa alisikitika baada ya kumuona Saida. Saida pia alishindwa hata kuvumilia baada ya kuona machozi yakimtoka. Alimsogelea palipokuwa Mustafa. Alijitahidi kuinuka kwenye sofa na kumvuta Saida ambaye aliogopa atakabwa shingo yake. Hivyo aliwahi kuiziba. Kweli anamuogopa, lakini hataki kabisa kumuona akiteseka namna hiyo. Hivi Mustafa alihisi maumivu yake hapo awali labda. Mustafa, naomba unisamehe. Nahisi hii ni njia bora zaidi kati yetu. Saida alitetemeka hadi ulimi. Saida, ondoka mbele yake. Bi Shaima aliongea na kumsogelea Saida. Mustafa hakuwa tayari kabisa Saida apelekwe mbali. Alimvuta kama kipepeo na kumkumbatia. Hapana mama, sio Saida wangu mimi. Mustafa alilalamika. Mustafa Badru, itabidi ujute pia kwa mambo yote ambayo uliwahi kumfanyia mke wako. Bora alipoamua kukuacha, hukuwahi kabisa kumtendea vizuri licha ya mapenzi yote aliyokupatia. Bi Shaima alihisi kulia. Mustafa alikuwa akimfanya Saida kama nini sijui. Amewahi kuyawaza kweli maumivu yake? Amewahi kusikia inavyokuwa inaumiza? Mama, naomba uniachie Saida wangu. Nimepitia mengi na yeye. Nimemsababishia mengi, lakini sio kwa kukusudia, siwezi kumwacha. Mustafa alilia mbele ya mama yake, kwa kweli hawezi kabisa kuvumilia. Mustafa, hebu acha kujifanya. Ulikuwa ukimpenda wewe mwanamke hata kabla, uliweza hata kuniacha mimi hadi chumbani kabisa usiku nikiwa nakuhitaji ukakimbilia kwake. Hivi ulikuwa ukiniwazia mimi? Saida alizidi kulia. Saida, nisamehe, nitamwacha hata kama ukitaka, lakini usiniache tafadhali, usiniache. Nakuomba Saida. Saida alikumbatiwa kwa nguvu na Mustafa, kaisi kama atalipuka hivi. Alijitahidi kumsukuma Mustafa lakini alishindwa. Watu wengi walibaki wakiwa wanashuhudia mambo ya mke na mume wakiwa hawana hata la kufanya. Mustafa akiwa kamshika Saida aliweza kuinuka na kumkumbatia vyema. Saida alimjia Mustafa vyema. Mustafa akiwa kamshika Saida aliweza kuinuka na kumkumbatia vyema. Saida akamjia Mustafa vyema. Mustafa alikuwa akimbusu kila akiwa na maumivu na angeweza kutulia kidogo. Kwa hiyo staili ya kuweza kuinuka toka chini inaashiria kwamba alikuwa anataka kumbusu. Ina maana atambusu hata mbele ya kila mtu. Mimi sio mke wako tena. Saida alipiga kelele. Mustafa kahisi kama vile atakufa. Hakuwa mke wake kivipi? Kweli Mustafa alifanya maamuzi ya kumbusu, asirudie kabisa kuongea maneno. Kelele kwa hakuweza kabisa kuamini. Aligeuza uso wake pembeni, akijua itachukua muda mfupi tu, la sivyo. Oho, Mustafa alikuwa akimbusu Saida mbele ya kila mmoja.
Wakati huo Azraji alikuwa anaingia ndani ya nyumba na kukutana na tukio hilo. Alihisi maumivu makali ndani ya moyo wake. Salima alimsogelea na kwenda kumkejeli. Unadhani kwamba utampata Saida hata kama akiachika kwa mume wake? Wawili hao wanapendana sana kama pumzi na kiwiliwili. Hawezi kabisa kuachana, labda wawe wafu. Aziraji alimtizama huyo mwanamke mwenye tumbo kubwa na kutamani kumpiga, lakini hana huo uwezo. Dr. Ilati alikuwa amewasili katika familia ya Badru kwa mara nyingine tangu siku aolewe. Alikuja kuzungumza na Bi Shaima iwapo kama atamkuta. Hata kama hampendi, lakini tayari kawa mkwe wake. Aliingia ndani akiwa kaongozana na Garibu. Alisema ghafla baada ya kukutana na tukio la watu wakibusiana mbele ya kila mtu, na watu walikuwa wakitazama kinachoendelea hapo. Mustafa, Dr. Ilati aliita na watu wote waligeuka kasoro Mustafa na Saida. Watu wengi walimwangalia Bi Shaima, akahisi hasira juu yake. Kama sio yeye mambo yasingelikuwa hivi leo. Alisogea hadi walipo Mustafa na Saida, akawa anamvuta Saida. Mustafa akamng'ang'ania Saida bila hata kukoma, kwani alikuwa akipata nafuu alipokuwa anambusu. Mustafa, wewe mtoto usiyekuwa na adabu, hebu mwachie Saida haraka sana. Bi Shaima alifoka, lakini Mustafa hata hakuweza. Yaani hapo hata masaa mawili yangetumika kimbusu tu ni sawa yani. Mustafa, bibi yako na mama yako mzazi tuko hapa hivi. Kila mtu anashauri anachokifanya, unaweza kuacha? Bibi yake alimwambia, lakini Mustafa ni kama vile hakuwa anasikia. Saida alikandamizwa na busu ya Mustafa kweli kweli, alihisi kuchoka. Lips zake zilianza kuuma, maana Mustafa alikuwa akitumia nguvu kumbusu. Alitamani kuweza kumng'ata, akakumbuka ni jana tu alikuwa amemng'ata hivyo, akamwonea huruma. Mustafa, tafadhali niachie, mimi sio mke wako tena. Unaweza kunisahau kwa muda huu mpaka urejee kwenye fahamu zako. Hakika sitaolewa na mtu, nitakungojea tu urejee. Saida alihisi kabisa Mustafa na jambo lake. Yalikuwa mawazo ya Saida. Kiufupi, ile ndoto ilimfungua kidogo. Nahisi kama ndoto ile nilikuwa nimeota ina maana kubwa sana. Kuna jambo nyuma ya pazia juu yangu na wewe. Nahisi kama vile kuna watu ambao wanatufarakanisha. Nahisi kama umetambua kitu na ndio maana ukaamua kumuoa. Sitamwambia wote kwamba una jambo lako, lakini nahitaji kuweza kuaminisha maadui zetu kwamba wamefanikiwa. Naomba uniache wakati huu. Kwa kuwa huwezi kuniambia mipango yako, mimi pia sitakwambia yangu. Naomba uniache. Mustafa angelikuwa na uwezo wa kusikia anachokiwaza, bila shaka angeelewa, ila hakuweza kabisa kumsikia. Bro, unatuvunjia heshima. Tunaonekana vijana wa ovyo siku zote na yote hayo ni kwa sababu yako wewe. Hebu acha kumbusu Saida mbele ya kila mtu. Azida aliongea na hapo Mustafa aliweza kumwachia Saida. Saida alikuwa amechoka, lakini alishuhudia Mustafa akirejea kwenye udhibiti wake. Kidogo alipata nguvu. Kwa nini umenisainisha talaka? Kwa nini umechukua maamuzi ya mke wangu? Kwa nini wewe hunijui mimi? Hivi kuna mtu ambaye ananifahamu vyema zaidi yako Saida? Mustafa alimuuliza maswali mfululizo. Saida alibaki kuwa kimya. Dr. Ilata alihisi kuruka kwa furaha mbele ya kila mmoja. Ina maana kwamba Saida alikuwa kafanikiwa kuweza kujiachanisha kwa Mustafa. Ina maana kwamba ameachana sasa. Kwa hiyo atakuwa peke yake. Hey, hakuna cha bi mkubwa na bi mdogo hapa. We, alifurahia sana huyo mwanamke. Baada ya miezi kadhaa Saida akaonekana akiwa anaishi na wanae wawili ndani ya nyumba yake ambayo alikuwa amepewa na Mustafa kwa kusaini mkataba wa talaka ipatikanayo Kigamboni. Walichagua kuishi huko kwa sababu watoto wake walikuwa wamewahi kuishi hapo kabla. Aliishi huko akiwa na Asia kama msaidizi wake. Saida alizoea kiasi fulani maisha ya kuishi bila Mustafa, ila Mustafa hakumpa hiyo nafasi ya kujali kabisa wameachana wala nini. Alikuwa akimisi, lazima angekuja kumsumbua tu na kufanya yake, kwani hakuwa na mwanamke mwingine wa kuweza kumkiza hii ya Saida. Mama, kesho nitaenda kwa baba, si ndio? Shaima akamuuliza Saida. Ndio, nitakupeleka. Saida aliitikia, kwani ni siku kadhaa sasa Shaima amekuwa akitamani kuonana na baba yake. Mama, na mimi nitaenda kwa baba. Kimu alimuuliza Saida ambaye alimjibu moja kwa moja, hapana, hutaenda. Mama, Kimu alivuta mdomo. Mustakim, hautakwenda kwa baba, wewe bado ni mdogo. Alafu mkumbuka mke na Adili, ana roho mbaya, anatisha kweli kweli, wewe ni mdogo, utamuogopa sana. Saida alihisi kucheka. Alitisha lini labda? Kweli mama, ile siku mimi na Auntie Najima tunakutana naye kule supermarket. Auntie Najima akasema kwamba atampa funzo kwani mwanamke mbaya. Saida alitamani kukutana na Najima ampe taarifa za huyu mwanamke anamfundisha nini binti yake. Usimwamini Auntie Najima. Mama, namwamini Auntie Najima, waga asemi uongo. Kwani mama yake na Adili ana roho mbaya sana. Hata alisema kwamba ni mama yangu wa kambo, hukunizaa mimi. Lo, Saida alihisi chuma cha moto kikipita kichwani mwake. Siku zote amemlea Shaima akiwa bado mdogo sana.
Amejitahidi kumfanya binti yake na hakuwahi kabisa hata watu wafahamu kuwa hakumzaa yeye, wala hataki yeye ajue hata katika utu uzima wake. Lakini huyu Dr. Irati mchawi mkubwa amemwambia ukweli wa mtoto wake. Mama, huyu si mwanamke mbaya, si anajaribu kuweza kunifanya mimi nikuchukie. Shaima alikuwa na akili sana, alielewa nia ya Dr. Irati. Nilimwambia asiwahi kabisa kujifananisha na mamangu. Hakika mamangu mimi ni wa kipekee kabisa, hata anajua kupika chakula kitamu na ametuzaa sisi wawili, mimi na Kim. Watu wasiingilie kabisa. Kweli kabisa ni mwanamke mbaya. Saida aliunga mkono mara moja baada ya kusikia hilo. Kweli Najim alikuwa yuko sahihi, huyo mwanamke ni mbaya na anatisha kama shetani. Saida aliweka vidole viwili kichwani akiwa anamuelezea namna shetani alivyokuwa anaonekana. Hakika sitampenda na sitaenda huko, ila nitakuwa nalala na baba akiwa anakuja nyumbani tena. Kim alijibu, na hapo Saida akatabasamu. Lo, mama, mimi nitakuwa malaika. Hakika nitamteketeza ushetani. Saida alimaliza kumvisha nguo na kuzifunga nywele zake vyema, akiwa na raha na maneno yao. Kipenzi, twenzetu. Aliwashika mikono watoto wake na kuelekea nje ili ampeleke shule Shaima. Kimwe, bye mpenzi. Shaima alimwaga Kimu ambaye alikuwa akisoma bibi class shule ya karibu. Angepitiwa na siku basi hivi punde. Bye mama. Bye Dasima. Kimbia aliaga. Saida aliwasha gari na kuondoka pale. Alimpeleka Shaima mpaka shule, alimteremsha kisha akamwacha binti yake mzuri. Kazi njema mama. Shaima alimwaga na kuondoka akiwa analukaluka. Saida alikuwa na faraja kila alipokuwa anamtizama. Kwa hiyo Dr. Irati akawa amepanga kumuelewesha Shaima aamini kwamba yeye kwa mama yake. Lo, huyu mwanamke anafaa kupewa funzo. Saida aliondoa gari baada ya kuhakiki binti yake alikuwa ameingia shule kabisa na kuelekea katika kampuni ya Badru. Kwa sasa hivi anafanya kazi huko. Bi Shaima alimwambia kwamba ajikite na biashara kubwa sasa ili aweze kukomaa kiakili, baadaye aweze kumsaidia Mustafa, na anafanya hivyo kweli. Kwa kuwa Saida anafanya kazi katika kampuni ya Badru na Mustafa sasa haendi tena hospitali, kahamishia makao yake ya kazi katika kampuni. Kwa ajili hiyo kampuni inaendelea kupanuka siku baada ya siku. Wakati Saida anafika ofisini alikutana na Aziraji, alimpokea kwa cheko na kikombe cha kahawa, rangi nyeusi ilikuwa imechorwa mdoli wa tabasamu. Saida akatabasamu, kweli Aziraji na vituko. Aziraji, ukiona maana gani? Jana umeniletea mdoli wa kulia. Jana nilikuwa na maumivu, sema tu kunielewa. Aziraji alimjibu huku akiwa wanatembea kuelekea kwenye lift. Lift iliwasili ilifunga ili wapande. Watu walio kwenye lift waliteremka na Saida pamoja na Aziraji wakawa wamejiandaa kuingia, ila walisita baada ya mtu mmoja kusalia ndani ya lift. Wewe, Saida aliita kwa mshtuko. Alikuwa ni Mustafa Badru. Ninaonekana kutisha eh? Mustafa alijibu na kuendelea kujituliza tu hapo. Saida hakuwa na haja ya kuweza kumjibu, alizidi kunywa kahawa tamu kabisa taratibu kabisa kwa anaongea na Aziraji. Mustafa alichukizwa na hao wawili, hivi hawana aibu kabisa mpaka waongee na kucheka mbele yake. Mustafa alimshika Saida na kumvuta karibu yake. Toka. Saida alimsukuma Mustafa, Mustafa akamwacha. Aziraji, unaweza kunishika kwa nguvu, naogopa kuangalia mikono ya shetani mbaya. Saida alimuomba Aziraji ambaye alimshika vyema kiunoni. Mustafa alihisi kutapika. Aliinua mguu wake na kumpiga teke huyu mshenzi, ila Saida alijigeuza na kukaa mbele ya Mustafa, akarejesha mguu wake nyuma. Aziraji, unaweza kusaidia mawazo? Saida aliongea akiwa anamtizama Aziraji usoni na namna jinsi alivyokuwa ameshikana, wanaonekana kama wapenzi. Ni wewe tu, sema na kusikia. Aziraji aliuma lipsi zake na hapo Saida akatabasamu. Yaani Mustafa alikuwa akiwashuhudia hawa washenzi? Hapana. Saida wake sio mshenzi, Aziraji ndo mshenzi. Unaamini kuna mtu ameoa lakini ni kama anakuwa hapati haki ya ndoa ipasavyo? Saida alimziaki Mustafa mbele ya Aziraji. Aziraji akashtuka sana. Lo, sikujua hilo, bila shaka anateseka sana. Aziraji alijibu kwa dharau. Saida akahisi kucheka sana. Huaga anaenda kutafuta msaada kwa mke wake wa zamani ambaye tayari alimtaliki mwenyewe. Saida aliongea na kumuuzi sana Mustafa. Unaweza kunyamaza? Mustafa alimvuta kwake kwa lazima. Bahati nzuri lift ilifika ikafunguka, kwa hiyo Aziraji alimvuta Saida na akatoka nje. Shaima alikwenda kumtembelea baba yake baada ya kumkumbuka sana. Alikuwa akimsumbua sana Saida kiasi cha Saida kushindwa kabisa kuvumilia usumbufu huo. Akaamua kumpeleka moja kwa moja kwenye nyumba ya Mustafa ambaye alikuwa ni mume wake wa zamani. Baba, Shaima alikimbia mara moja na kurukia mikononi mwa baba yake baada ya kumwona. Niambie mamangu, umenimisi? Mustafa aliongea kwa kimbusu mashavu yake malaika huyo asiyekuwa na hatia. Ndio baba, unakuja lini nyumbani? Mimi na Kim tumekumisi sana.
Saida alipata maumivu baada ya kusikia maneno ya Shaima, kwani ukiachana na wao hata yeye pia alikuwa amemisi Mustafa, lakini atafanya nini? Hawezi kuweka wazi. Mustafa kwa swali hilo alimtizama Saida ambaye alikuwa amevunga kama haelewi kitu. Mustafa alitamani kurejea pia, lakini tayari alikuwa na familia nyingine tofauti na hii ambayo alikuwa anajibika pia kama mume wa Hailati kushiriki majukumu yake, na sio sahihi kurejea kwa mtalaka wake. Ni kwa maoni ya watu wa nje wanavyokuwa wanatazama, ila kwa upande wake Saida hawezi kumpokea kabisa. Baba, mbona uongee kitu? Shaima alipata wasiwasi baada ya kuona baba yake yupo kimya. Mama, mwambie baba ongee. Saida alimtizama Mustafa kana anashindwa kuzungumza. Huenda labda anafikiria jinsi ya kujibu. Shaima, hebu ngoja basi nikabidhi nguo zako kwa anti, sawa? Saida alilazimika kuweza kukabidhi vitu vya binti yake kwa mwanamke aliyekuwa amemchukulia mume wake kisha aondoke zake. Hapana, nipatie nitatunza mwenyewe. Mustafa hakutaka wanawake wawili waanze kurumbana kama ilivyo kawaida kwao kila wanapokuwa wanakutana. Saida hakuwa na mambo mengi, alimkabidhi Mustafa begi la Shaima la nguo pamoja na kiota cha kasuku wa Shaima hudi hudi. Mpenzi, utakuwa na furaha sawa? Alimwaga Shaima kwa ubusu na kwa hiyo aligeuka na kuondoka. Nawe pia mama, sitaka sana kwa baba, nitakuja nyumbani. Nitakuja kwa Kim nawe sawa? Saida alitabasamu na kumwaga zaidi. Shaima alipata huzuni kiasi fulani hivi, kwani alikuwa anatamani kuweza kukaa na wazazi wake wawili, hata ajui kwa nini babake alihamia kwa Aunti Khairati na kuacha wenyewe. Baba, kwa nini usije nyumbani ukae na sisi? Mama huwaga anakukumbuka sana. Shaima alinungunika sana. Mustafa alishtuka akiwa haamini kama ni kweli Saida huwaga anamkumbuka. Aliishia kuweza kuangalia mwili mzuri wa Saida ukiwa unatokomea mbali baada ya kupita getini. Mwili huo uliwahi kuwa mali yake halali kabisa hapo kabla, lakini kwa sasa hivi amebaki kula kwa macho tu au kwa lazima. Alitamani sana kuwa karibu yake, lakini hana jinsi, hawezi kabisa kumrudisha upande wake tena. I say, yeye ni babangu, hawezi kuja kwenu. Mtoto Adili alilalamika kumwambia Shaima ambaye alikuwa ameteremshwa na Mustafa chini, huku Mustafa akiwa anaingiza begi ndani. Yesu babako, yeye babangu mimi na Mustakim. Wewe ni mwizi babangu. Maneno ya Shaima yalipenya mpaka kwenye ngome za masikio ya Mustafa ambaye aligeuka nyuma na kuweka begi lake pembeni. Hakufurahishwa na maneno hayo. Hapana mwanangu, usirudi kusema maneno kama hayo, kwani mimi ni baba yenu wote, sawa? Mustafa alijaribu kuweza kumbembeleza Shaima aliyekuwa amevimba mashavu yake tu kama puto, akiwa hataki kabisa kukubali kuchangia babake na Adil. Hapana baba, huo sio ukweli. Acha kumdanganya Adili. Mwache ajue ukweli kwamba si babake. Ni babangu mimi na Kim pekee. Mwambie kwamba ulimuonea huruma tu kwa vile hakuwa na baba. Kwa hayo Shaima hakutaka kabisa kumsikiliza Mustafa. Nitampiga siku nyingine akisema hivyo. Kwani hajui kwamba ni babangu? Hata akumbuka kwamba ulikuwa umekuja shule pale kuhudhuria kikao kwa ajili yangu mimi. Kwa nini hukwenda kwake kama ungekuwa ni babake? Kwa hiyo Shaima alianza kulia, huyu Adili mpuuzi. Hata alipiga naye picha kabisa kumuonea huruma. Ni kweli siku babake alikuwa amekuja kwa ajili yake. Alifika akaingia kwenye kikao cha darasa lao na Adili, na hata hakujihusisha naye. Huku yeye aliwasili akiwa na mama yake pamoja na Azraji. Bila baba mdogo Azraji hakika asingelikuwa na baba kwa wakati huo. Kweli Adili yupo sahihi, wewe sio babangu. Shaima alilia na kukimbilia ndani. Alijuta kuja hapo kumuona babake. Lakini alijuta kwenda kumtembelea, bora hata kama ingetulia zake tu nyumbani na mama yake pamoja na Kim. Shaima binti yangu. Mustafa alihisi kuvurugwa na ubongo, kwani nini ambacho kinaendelea kwake? Hakuweza kuwa mume bora kwa mke wake Saida. Wakaishia kutengana na sasa hivi hayupo tayari kabisa kuwa baba asiyekuwa bora. Taratibu ameanza kuonesha picha mbaya kwa binti yake kipenzi Shaima baada ya kuhudhuria kikao kwa ajili ya Adili na hakuhudhuria kikao kwa ajili ya binti yake mwenyewe. Shaima ni mtu alikuwa anaamini hivyo. Aliamini kabisa babake alimbagua, hakufika kwenye kikao kwa ajili yake. Shaima aliingia kwenye chumba chake ambacho aliwahi kutumia hapo kabla alipokuwa amekuja na Kim. Walala katika chumba hicho, alijifungia mlango na kuanza kulia huku Mustafa akimgongea hodi. Shaima binti yangu kipenzi, fungua mlango. Ulikuja kumwona babako, sasa mbona umeanza kuishia tu kwa makiamaki? Mustafa alijaribu kuweza kumuita ila Shaima hakutaka kabisa kuitika. Baba, mwache Yesu mtoto mzuri kwako. Uone anavyokuwa mkaidi. Baki na mimi kijana wako. Wangu nasema kitu waga sindo na lolote lile.
Nitakuwa mtiifu kwako siku zote. Adili alijisifu mbele ya Mustafa, lakini Mustafa alikuwa akiumizwa na kilio cha binti yake, kwani huyu Adili hakuwa mwanae wa kumzaa, isipokuwa basi tu ni mambo yalikuwa yameingiliana. Alifika Hailati na kumuinua Mustafa taratibu kutoka chini. Hakupenda kabisa kumuona akiwa anahuzunika kwa sababu ya binti yake mwenyewe. Usijali, najua namna ya kuweza kuongea naye. Atafungwa tu mlango, usijali. Mustafa hakuwa na imani na maneno hayo, alitamani kabisa kumuona binti yake akiwa na furaha katika maisha yake yote. Sasa ameishia kuwaumiza watoto wake na kubaki na jukumu la kulea familia ya mtu mwingine kabisa. Lakini bado alikuwa anaipenda familia yake. Kwa sasa hivi alikuwa anaishi na Dr. Ilati kwa sababu maalum. Hakika zikitimia atamwacha mara moja. Shaima ni mtoto, hajibu mambo mengi Hailati. Mustafa alilalamika, na hapo Hailati akawa ameona achajizolee tu nafasi ya dhahabu kushinda moyo wa Shaima ili apate pendo la Mustafa. Shaima, Shaima mpenzi, hebu njoo ufungue mlango na kuomba. Shaima alikasirishwa na huyo mwanamke shetani mwenye mapembe. Kama alivyokuwa ameambia na mama yake, anajifanya mzuri mbele ya babake. Sitaki kufungua, nyie wote ondokeni. Mpigieni simu mamangu aje nichukue, siwezi kabisa kukaa na nyie. Dr. Ilati alihisi hasira. Ina maana kwamba huyo mtoto alikuwa akimtambua Saida kama mama yake mzazi siku zote, licha ya kumpa fununu hapo kabla kwamba hakuwa amezaliwa na yeye. Sasa atahakikisha Shaima akitoka huko hatompenda kabisa Saida. Aliwaza hivyo kwenye fikra zake. Siku hiyo Shaima alikuwa amekomaa kukaa chumbani. Hatimaye Mustafa alifanikiwa kuweza kumsemesha maneno kadhaa na kumbembeleza Shaima akatoka. Mpenzi nisamehe, sitakosa tena kwenye tukio lote lile ukiwa umeniita, sawa mpenzi? Unasema kweli baba? Shaima hakuwa na uhakika na babake hata kidogo, kwani alikuwa akamdanganya mara kadhaa. Ndio anasema kweli. Mustafa alipata tabu kuweza kumbembeleza huyo binti yake wa miaka 6 na kumwahidi kuwa hatamkosea tena. Adili alichukizwa na kitendo hicho, kwa kweli hakupenda kabisa namna ambavyo Shaima alijitekeza kwa babake. Hudi hudi, baba amenipa ahadi ya kweli. Mwambie kwamba nakuamini. Ndege Hudi Hudi akapeperusha mabawa yake na kutamka neno nakuamini, nakuamini, nakuamini. Mustafa alitabasamu, kwani alikuwa anamfahamu vyema kabisa kasuku wa binti yake jinsi alivyo na maneno mengi. Majira ya usiku katika meza ya chakula, Mustafa alikuwa amekomaa kumrisha Shaima ubwabwa wa kumbembeleza. Baba, chakula sio kitamu hata. Shaima alideka akimwangalia babake. Dr. Hailati alihisi kulia. Mara nyingi huyu mtoto akiwa anakuja hapa atahakikisha kwamba anamchafua kwa Mustafa. Na Mustafa tahamaki, kwa nini aliyompatia Mustafa ifanye kazi au alikuwa amekosea mganga? Mpenzi, hata kama kulisha chakula hakiwi kitamu. Mustafa alimuuliza huku akiwa anamshika kidevu chake kidogo. Ni kweli upishi wa Saida ulikuwa ni mzuri, kwa hiyo alifurahia kuliko huku kwa Dr. Hailati. Sasa ukija kwa Shaima ambaye alikuwa ni mtoto, lazima aseme kwamba sio kitamu. Baba, nakula tu kwa sababu ni wewe ndo unanilisha, lakini kama sio hivyo bila shaka nisingelikula chakula kibaya kama nini. Shaima alionyesha dharau za wazi kabisa. Shaima, kuwa na mdomo mzuri, wewe ni mtoto na hujui kabisa kupika. Dr. Hailati akamfokea Shaima ambaye alikuwa ameanza kulia. Kwa kweli Shaima mambo mengi alikuwa akiyafanya kwa makusudi kabisa, kwani alikuwa anamchukia sana Khairati. Mamangu waga nifokei hata nikimkosea. Yeye ananifokea baba, namuogopa kabisa huyu mwanamke mimi. Dr. Ilati alikuwa amepandwa na hasira sana, kisha akawa amejutia maamuzi yake, kwa nini hakufikiria Mustafa alikuwa kando yake. Hailati, tunavuka mipaka. Mpenzi, nyamaza. Sitakulazimisha kula tena, sawa? Bila shaka tutaenda hotelini tukakununulia chakula kitamu. Adili alikasirishwa na ujio wa Shaima hapo ndani. Huyu Shaima alisema mama yake hajui kupika. Hivi kuna chakula kitamu katika hii dunia kama alichokuwa anapika mama yake? Baba, Shaima simpendi. Anasema baba mamangu. Mamangu mimi ni mama mzuri kabisa na chakula anachokipika ni kizuri na kitamu kuliko vyakula vyote. Adili akamtetea mama yake. Huo sio ukweli. Chakula cha mama yako ni kibaya. Hata hakiwezi kabisa kufananishwa na chakula cha mama yangu. Dr. Ilati alimwangalia huyu mtoto akahisi kabisa kwamba alizaliwa na Saidi Abdul. Alikuwa na ulimi mkali sana bila hata kujali. Adili, nakubali mamako ni mpishi bora zaidi ulimwenguni. Sawa.
Hata hivyo kila mtu anaamini uwezo wa mama yake, na ndio maana Shaima anasema kwamba chakula cha mama yake ni kitamu zaidi. Mustafa aliongea, lakini hata yeye pia alikuwa anatamani sana uwezo wa Saida zaidi. Lo, Dr. Ilati alikuwa anajua kupika, lakini chakula chake hakika hakikuwa na ladha tamu kama chakula cha Saida. Sawa Shaima, kesho nitahakikisha kwamba nakuandalia chakula kitamu. Njoo malize hiki hapa, sitafanya makosa tena. Dr. Ilati aliinua mkono wake na kumgusa Shaima, akamkataa waziwazi yani. Sikutaki, wewe si unapenda kujifanya? Uliwahi kuniambia kama mamangu mimi hakunizaa. Mustafa alishtuka na kumtazama Dr. Ilati aliyepata aibu. Wewe Shaima, bila shaka umekosea, sijai kabisa mimi kukuambia hivyo. Dr. Ilati alijaribu kujitetea. Baba, umeona alivyo sasa? Ni mzuri katika kujifanya. Yeye mwenyewe alisema kwamba eti huyo Saida ni mama yako tu akambo. Mamangu mimi hakunizaa, kwa hiyo alinizaa yeye. Kwa hayo Mustafa alichukizwa sana na Dr. Ilati. Hivi alikuwa na wazimu kumwambia mtoto mambo kama hayo? Au ndo ugonjwa wake ulikuwa umemchamaa? Mustafa, mimi Dr. Ilati alipata uoga kidogo. Wewe ni mama mbaya, sipendezi kabisa na wewe. Siwezi kabisa kulinganisha hata kidogo na mamangu mzuri. Shaima alimtamkia maneno hayo Dr. Ilati akabaki hoi akiwa ameshika mikono yake. Adili alichukizwa sana maneno ya Shaima, alitamani hata kumpiga. Nitakupiga wewe. Unasemaje mamangu kama ni mbaya? Adili alipaniki na kuchukua kijiko amrushie. Mustafa akakidaka. Hairati, mfunze vyema mtoto wako. Mustafa alimfokea Dr. Ilati kama ameondoka zake akiwa na Shaima kambeba. Adili alikasirika sana. Mama, kwa nini unakuwa mpole sana? Siku moja nitamfundisha adabu Shaima. Adili alisihi hilo. Dr. Ilati akajua kwamba ni maneno tu ya utoto hayo, hivyo akapotezea. Siku moja Adili alikuwa akicheza na njiwa wake na kumrushia punje za ngano. Njiwa wake wawili walikuwa wakila kwa furaha na kunguruma kwa michezo tofauti tofauti. Hudihudi alikuwa pale na kula pia, kwani wale walikuwa ni ndege wenzake. Wakati anakula punje ya ngano, Adili alikumbuka namna Shaima alivyokuwa amemshutumu mama yake kuwa alikuwa ni mwanamke mbaya. Sasa wewe ni mwanamke mbaya, sipendezwi kabisa na wewe. Maneno hayo hakuya kutoka kwenye ngome za masikio ya mtoto huyo, akajikuta akiwa anapata hasira ambayo haielezeki. Akachukua kiatu chake na kusogea karibu na Hudihudi ambaye alikuwa akila huku akiwa anapeperusha bawa zake. Alimpiga Hudihudi kiatu cha kichwa. Njiwa walipeperuka na kukimbia kwa uoga. Hudihudi ni ndege mwenye maumbile madogo yasiyoweza kustahimili, wake alikuwa ni kubahatisha sana. Maskini Hudihudi alikuwa aking'ang'ana na kutoa kilio chake cha kasuku. Shaima alikuwa yuko chumbani akamsikia Hudihudi akitapatapa, akatoka mbio na kutupa mdoli pembeni. Hudihudi alishtuka baada ya kumwona Hudihudi akiwa yupo kwenye hali mbaya na mbele yake alikuwepo Adili akiwa ameshikilia kiatu. Hudihudi, Shaima alianza kulia kwa sauti na huzuni kubwa kwa ajili ya ndege wake Hudihudi. Unahisi nini kitafuata? Dondosha hapo kwenye comment hapo chini tukiwa tunaweka nukta hapa katika sehemu ya kwanza msimu wa 3. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Sumaya Mwendo, director wa ndio kusimulia mkasa huu. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Bye bye.